Karibu, karibu sana.
Uliokuwa ushauri kwa Rais William Ruto kutoka kwa kikosi chake cha Kenya Kwanza kuhusu handsheki sasa unageuka na kuwa onyo.
Vile vile na wabunge wa eneo hili.
Baadhi ya viongozi wa muungano huo tawala wakiongozwa na naibu spika wa Seneti Kathuri Murungi wamemwonya rais kwamba watajitenga naye iwapo ataruhusu wazo lolote la mwafaka wa aina ya handsheki na kinara wa upinzani Raila Odinga.
Ukifanya makosa rais huenda kwa mtu kumsalimia, sisi tutakuama siku hiyo hiyo tu. Ama namna gani? Ile partnership umeweka bipartisan. Sisi tukiwa Senate tuko tayari kuunganisha wewe na ile sheria yote utaleta, mimi nikiwa naibu speaker pale.
Viongozi hao waliokuwa wameandamana na rais katika ziara yake ya maendeleo huko Meru wamemtaka Ruto kuangazia maendeleo ya kitaifa yatakayowafaidi wa Kenya na kupuuza shinikizo kutoka kwa upinzani.
Kuna watu ambao wanakaa kukusukuma, wameanza maandamano kukusumbua ili usifanye kazi. Tunakuambia wewe endelea kufanya kazi. Hao wananchi hawa, Your Excellency, tuliwaomba kazi ili tuweze kuwafanyia. Na kama wananchi tuliwaomba kazi tuwafanyie. Hii sio ama sio wakati wa kusumbuana na hawa tukiwa tunang'ang'ana na wale, bali ni wakati wa kufanyia wananchi kazi.
Na wale watu wanakuletea nyokonyoko, hao watu sisi tutalimu na wao tukiwa raia. Sababu tumesema wewe upewe nafasi utufanyie kazi tukiwa Wakenya na tukiwa Wameru.
Na tumesema hivi kama Wameru, hakuna wakati itafika tuwekelee masufuria kwa kichwa. Hiyo sio tabia ya watu wa Meru. Kwa hivyo sisi rais tumesema hatuwekelei masufuria kwa kichwa, hatuendi kwa barabara kuandamana. Tunataka ukuja mara nyingi utuletee maendeleo hapa Meru.
Kwa upande wake, kiongozi huyo wa taifa amekariri kuwa hana muda wa kujadili nafasi za uongozi na yeyote, hasa kutoka upande wa upinzani, huku akiongeza kwamba jukumu la mazungumzo baina yake na upinzani sasa liko mikononi mwa wabunge na maseneta.
Ile maneno imebaki sasa ni ya wananchi na maendeleo yao. Wale wanataka kuturudisha mahali ingine ya sijui mambo ya viongozi, mimi nataka niwaambie, mimi sitakubali ati tuongee mambo ya viongozi miaka yote. Tulimaliza ya viongozi, tuendelee na ya wananchi na maendeleo, na hiyo ndio tutaendelea kama watu wa Kenya.
Akitoa ahadi tele za maendeleo kwa jamii ya Meru, rais pia alidokeza mpango wa kushusha hata zaidi bei ya unga wa mahindi kuanzia juma lijalo.
Safari ya kupunguza bei ya vyakula imeanza na mtaona mambo wakati tunaendelea. Tulikuta bei ya unga ikiwa 230, saa hii ilifika by last week 170. By this week tukienda mbele mtaona bei tofauti tofauti tukielekea mbele 150 ikiteremka, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaweza kulisha familia yake, anaweza kujisimamia na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya.
Tangazo hilo linajiri siku chache tu baada ya serikali kutangaza kuwa unga wa pakiti ya kilo 2 sasa unapatikana kwa bei ya shilingi 155. Philip Murutu, runinga ya K24, Nairobi.